Nganga Yesu e, papa, batela bomoto na ngai Nzambe, ngai nabunga te. Batela kondima na ngai Yesu e, ngai napengwa te. Sunga nga Yesu e.
Ezala na moko na moko.
Amani ya Bwana ikuwe na kila moja.
Que le Seigneur alimbisa biso na bokomi na culte na retard.
Mungu atusamee juu ya kufika nyuma kuibada.
Wana asunga mpe biso, apesa biso maloba oyo esengeli mpona lokumu nkombo na ye.
Atusaidie na atupatie uwezo ya neno ambaye itatusaidia.
Totelemi mpona kotanga likomi na Nzambe
Tunasimama juu ya kufaa usomi ya neno la Mungu.
na Genèse chapitre 1
Mwanzo sura yake ya kwanza mstari kidogo ya kusoma ya mwanzo mpaka 5.
verset 1 à 5. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ.
Naisoma katika jina la Yesu Kristo.
Commencement, Dieu créa le ciel et la terre.
Mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia,
La terre était informe et vide.
na bulongo haikuwa na gisi na ilikuwa wazi,
Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme.
na ilikuwa na giza na pahali pa shimo,
Et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux.
na roho ya Mungu ilikuwa natembea juu ya maji.
Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut.
Mungu akasema acha nuru ikue, na nuru ikakuwa.
Dieu vit que la lumière était bonne.
Mungu aliona nuru ilikuwa mzuri,
Et Dieu sépara la lumière d'avec les ténèbres.
na Mungu akakabula nuru na giza.
Dieu appela la lumière jour
Mungu akaita nuru usiku
et il appela les ténèbres nuit.
na akaita giza usiku.
Ainsi, il y eut un soir et il y eut un matin.
Kakuwa na jioni moja na asubuhi moja,
Ce fut le premier jour.
kafanya siku ya kwanza.
Que le Seigneur bénisse cette lecture.
Bwana abariki usomi wa maandiko,
Tofandi na kombo na Yesu Kristo.
na tunaketi kwa jina la Yesu Kristo.
Toyebi ke par la grâce de Dieu, tozali toujours kotambola.
Tunajua kwa neema ya Mungu tunaendelea.
Tozwaki nano mwa temps par la grâce de Dieu mpona tolobela un peu sur les eaux avant le commencement et les eaux dans le commencement.
Tulipata wakati juu ya kuonesha kwanza maji ya mwanzo ya kwanza kuumba na maji ambaye iliingia kumaumbo.
Là, totalisaki les eaux comme le programme de Dieu.
Pale tulionesha maji sawa vile mpango ya Mungu.
Là, totambolaki na Proverbe 20 verset 5.
Pale tulitembea kumezali 20 mstari kidogo ya 5,
Toyaki comprendre très bien que les eaux ezotalisa le programme.
na tukafahamu ya kweli kwamba maji ni mpango na Bwana.
Totalisaki aussi mpona nini mai na kati na kokelama oyo ekelamaki avant nde ekoti na création.
Tulionyesha pia juu ya nini maji ambaye iliumba mwanzo njo iliingia maumbo.
Torépondaki na likambo wana
Tulijibu kuile neno
ke mabongisi ya Nzambe eza éternel.
ke mpango ya Mungu ni wa milele.
Yango moni mai ekelamaki avant kokelama oyo ebanda.
Njo uliona juu Mungu aliumba maji mbele ya kuanza kuumba vitu vingine.
Donc ezotalisama ke Nzambe abongisaki mabongisi na ye avant kabanda kokela oyo.
Inaonesha wazi ya kwamba Mungu alitayarisha mpango yake mbele aanze kuumba.
Maintenant tosillonnaki mpona koloba ke le commencement c'est aussi la racine ya arbre
Tulionesha pia wakati tulikuwa natembea kwamba maji inaonesha pia mzizi ya miti.
et ebandeli c'est aussi le père.
Tunaonesha mwanzo ni baba pia,
Et yango nde totalisaki ke ebandeli wana en réalité eza nde Abraham.
na tulionesha ile mwanzo ni Ibrahimu.
Parce que programme ya Nzambe, Nzambe asali yango elongo na Abraham.
Juu mpango ya Mungu aliyafanya pamoja na Ibrahimu.
Nde place tozalaki mpona tokende kotalisa mpe ke na kati ya mai wana molili ezalaki na kati,
Njo pale tulienda kuonesha ndani ya hiyo maji giza ilikuwa,
ezalaki kozipa mabele oyo ezangi lolenge.
na ile giza ilikuwa na ficha ulongo ambayo ilipatikana ndani.
Parce que tolobaki ke eloko nyonso avant tolobela yango,
Tulisema maneno yote mbele tuyasemee,
il faut tozwa base écriture.
Inabidi tutwale msingi saa maandiko.
Nde tolingaki tokende koexpliquer lokola tolobi deja mai Abraham.
Sawa vile tulishasema maji ni Ibrahimu,
E na kati ya mai ezalaki na mabele ezanga forme.
na ndani ya maji ilikuwa na budongo ilikosa na
Alors soki Abraham ye nde mai,
kama maji ni Ibrahimu,
alors na kati na ye mabele nini ezanga lolenge oyo ezalaki na kati ya Abraham?
sasa ndani yake budongo kani ilikuwa ndani yake ambaye ilikosa jinsi
E Bible na point wana mpe répondre biso.
ile kunukta. Pia Biblia inatujibu.
Tozwaki Hébreux 7.
Tukakamata kitabu wa Waebrania sura yake 7,
Ntango bazoloba ke Abraham akutanaki na Melkisedek.
wakati wanasema Ibrahimu alikutana na Melkisedeki,
Eke soki obandi déjà à partir ya verset 8 okiti ti na verset 10,
ukaanza kusoma mstari kidogo ya 8 mpaka 10,
balobi ke oyo azozwa dîme lelo
wanasema sasa huyu ambaye anachukua 1 chini ya 10
na boyokani d'abord oyo azali kozwa dîme na boyokani oyo ya mobeko,
ndani ya Agano ya Kale, ule alikuwa anachukua 1 chini ya 10, wanasema juu ya Lewi,
donc bazolobela Levi, balobi afutaki yango na nzela ya Abraham.
wanasema alialipa njia ya Ibrahimu.
Balobi azalaki nano na mokongo ya tata na ye ntango Abraham, ntango Melkisedek ayaki epa Abraham.
Wanasema Lewi alikuwa kumkongo wa babu yake wakati Ibrahimu alikuja mbele ya Melkisedeki.
Ah, tozwi réponse ya premier jour ya création ke Abraham eta mai oyo baprésente azalaki na kati na ye comme mabele, c'est d'abord Lévi.
Na tunapata jibu ya siku ya kuumba kwanza, Ibrahimu sawa vile maji, yule ambaye alikuwa ndani yake ile budongo inaonesha Lewi.
Et mpona to appuyer yango tozwaki Psaume 139.
Juu ya kuhakikisha tulikamata Zaburi 139.
Tobandaki à partir ya verset 14
Tulianza kusomi ya 14
ti na verset 17.
mpaka mstari ya 17.
Na verset 14, David azoloba boye: je te loue parce que je suis une créature si merveilleuse.
Mstari kidogo ya 14 wanasema hivyo. Daudi anasema nakushukuru kwamba uliniumba kiumbe mwa mzuri.
Yango tosepozaki une question:
Tukaswali swali,
de qui le prophète parlait-il?
ilikuwa nani nabii alisema juu yake?
Eza lokola ntango eunuque éthiopienne na Acte 8
Ni sawa pia huyu mtu wa Ethiopia ku Matendo ya Mitume 8
asimbaki rouleau ya Esaïe,
alikamata kitabu ya nabii Isaya, alikuwa anasoma ya Isaya 53.
azosala lecture ya Esaïe 53. Comme eunuque éthiopien azalaki mwana Abraham
Ule kijana kazi wa kutoka Ethiopia alikuwa mtoto wa Ibrahimu
na lolenge ya programme ya foi,
kufatana na mpango ya imani.
atako azalaki mwana ba nation dans la chair,
Hata alikuwa mtu wa mataifa kukimwili.
mais Bible ezali koloba oyo nyonso akondima la parole aza nde mwana Abraham.
Biblia inasema yule yote ambaye ataaminia neno ni mtoto wa Ibrahimu.
Yango Nzambe atindelaki ye motei,
Ndio maana Mungu alimtumia mhubiri
alobi: Philippe, approche-toi de ce char.
akamwambia Filipo, jongea mbele ya hiyo gari.
Philippe apusanaki na likalo wana.
Na Filipo akajongea.
Maintenant eunuque éthiopien azalaki kotanga Esaïe,
Huyu kijana wa Ethiopia alikuwa anasoma Isaya,
mais amituni question, atuni mpe pai ya Philippe:
akajiuliza na akamswali Filipo,
de qui le prophète parle-t-il?
ni nani ambaye nabii anasema
Est-ce que de lui-même
juu yake pekee ama?
ou de l'autre?